Ndio maana kuna Manara alizungumza akasema, na ni kitu ambacho mimi niko namuunga mkono mwenzangu, kwa sababu tuna kanuni inaruhusu au sheria zinaruhusu kwamba timu isajili wachezaji 12 wa kigeni, lakini sio lazima usajili wachezaji 12, yaani hajakulazimisha, umeelewa?
Ndio. Wote
Sasa narudi tena kwenye hiki kikosi, sio hivyo? Ukirudi kwenye hiki kikosi tunazungumzia wachezaji nane tu, no, wachezaji sita ambao walikuwa ni wachezaji wa kizao, No, no, ambao wachezaji wa kigeni ambao walikuwa Diarra ambao mpaka sasa hivi tunamuona, ambaye Aziz Ki hakuna mtu ambaye ana doubt na ubora wake, sio hivyo?
Wakizawa. Hapo maana tunamzungumzia Dickson.
Tunazungumza kama Mayele, hakuna mtu ambaye ana doubt na ubora wake, lakini kuna wachezaji ambao walisajiliwa kimataifa ambao walikuwa wako Yanga ambao walikuwa na ubora, umeelewa, ambao walizidiwa ubora na kina nani na Bakari Mwamnyeto, Shomari Kapombe, umeelewa?
Ambaye hamna doubt. Ndio.
Yaani no, Bwana Shomari, umeelewa?
Kibwana Shomari.
Yaani kwa mfano kama leo hii na yule Boka, yaani Boka huwezi ukalinganisha kiwango chake na mtu kama Mohamed Shabalala, unaelewa? Yaani unaona ni mbingu na ardhi, japo ni mchezaji wa kigeni, lakini hana ile impact kubwa kama ambao Shabalala anao, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukasajili wachezaji watano tu kulingana na maeneo, labda Tanzania tunajua kabisa tuna changamoto ya magolikipa, umeelewa? Huo ni ugonjwa. Tanzania tunajua tuna changamoto kwenye namba 10, sawa. Tanzania tunajua kabisa tuna changamoto kwenye striker. Maana yake hizi ni sehemu tatu za muhimu. Labda hapo unaweza kuongeza labda na beki moja,
Kiungo.
labda na kiungo mmoja, ukawa na wachezaji watano. Hao wachezaji watano kwa shilingi ngapi? Labda kwa mfano tulishuhudia msimu uliopita tuliambiwa Mo alitoa bilioni 3, bilioni 3 kusajili wachezaji kikosi kile cha Simba, lakini mimi naamini hiyo bilioni 3 ukienda Kongo unapata wachezaji ambao wana quality, unaelewa? Yaani usiende tu kanunua labda mchezaji wa dola labda 50,000, dola 70,000, elfu hapana. Nenda labda Uarabuni, tafuta mchezaji, toa labda dola 300,000, dola 400,000. Kweli mchezaji kweli kweli.
Unajua yule akija hapa analipa hii hela yote.
Yaani sio wachezaji wa mfungu au mchezaji labda ameachwa kwa mkopo. No, ameachwa labda au ametolewa kwa mkopo, hapana. Unaweza kaenda Mamelodi au unaweza kaenda Kaizer, katafuta wale wachezaji ambao wana quality kubwa kwa labda kwa dola milioni bajeti yako labda dola milioni 2, milioni 3, kupata wachezaji wazuri kuliko kuwa kuna rundo.